Ni kwamba tunaitwa wasomi kwa sababu tunapaswa kusoma sana. Tunapaswa kusoma kila siku. Huwezi kwenda mahakamani hujasoma. Huwezi kufanya jambo lolote hujasoma. Huwezi kusikiliza kesi ya mteja wako bila kusoma nyaraka zake. Ukiwa na kesi ya mgogoro wa kampuni na kampuni kubwa, kazi ya kwanza ni kusoma nyaraka zote. Ndio maana tunaitwa wasomi. Kwa hiyo continuous education au kutenga muda kwa ajili ya kupata knowledge ni sehemu ya muhimu sana kwa wakili bora na wakili ambaye yuko makini na kazi yake. Huwezi kuwa tu ni wakili unakwenda mahakamani kuanzia Januari to December, mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, wa nne mpaka wa 10, wewe unakwenda tu mahakamani. Yes, it's well and good, practice make perfect, lakini kuna some aspects, new developments zinazoendelea kutokea hauwezi kupata kwenye practice, utapata kwa kusoma. Sehemu nzuri ya, kama unavyojua, practice inakuwa unakufanya unakuwa mzuri kwenye procedure, lakini unaweza usiwe mzuri kwenye content. Content utaipata pia kwa kusoma. Substance utaipata pia kwa kusoma, ile continuous learning. Na ndio maana sisi huwa tunatenga muda na nafasi ya mawakili kujikumbusha mambo ya msingi. Jambo la kwanza, tunakaa hapa kwa sababu moja, kujenga partnership ndani yetu kwanza wenyewe mawakili. Partnership, kabla hujaanza kuseek partnership na jirani, anza kujenga partnership na mke wako na watoto, ndio uende kujenga partnership na jirani, si ndio? Kwa sasa tuanze kujenga sisi wenyewe mawakili Zanzibar, tujenge partnership katika mambo ya kwetu ya msingi. Lakini ni vitu gani tunaweza tukawa tuna partnership navyo? Ni vile vitu ambavyo ni vya common, ambao wakati mwingine huwa tunavisahau. Yes, wengi wenu hapa tunafanya corporate, lakini sometimes tunapaswa tukumbuke kwamba business, investment na governance vinakwenda pamoja. Yaani hakuna sehemu ambayo flourishment ya investment au business itakuwepo kama hakuna governance na rule of law. Tunaona kabisa kipindi cha awamu ya tano walioumia wengi ni corporate lawyers. Wengi waliokuwa Segerea ni corporate lawyers. Makampuni, mabiashara mengi yaliathirika kwa sababu ya governance. Kwa hiyo what we are saying ni kwamba pamoja na kwamba tunafanya corporate, tusisahau masuala ya governance na rule of law kama mawakili. Yes, unaweza kuwa umemajor kwenye investment, kwenye insurance, kwenye nini, corporate, lakini some aspects za rule of law governance tuzichukulie pia ni muhimu sana, ili hata na wewe uweze kupata hiyo miradi kama wakili. Kwa mfano, corruption ikiwa kubwa sana, wewe na law firm yako ndogo hapa unaweza usipate kazi kwa sababu tu ya corruption, bad governance. Akapewa mtu wa nje ambaye anaweza kuonga sana, wewe kazi ambayo law firm yako ingefanya ukanyimwa kwa sababu ya nini? Ya bad governance. Unaona? Kwa hiyo masuala ya human right, what we are saying ni kwamba tusisahau. Yaani human right ni sawa na unajua kuna vitu vingine bahati mbaya kwenye shule zetu tu tumeifanya option, lakini ndio ilitakiwa iwe ni, sijui tulikuwa tunasomaga nani ile, tulikuwa tunasomaga yale masomo ambayo ni ya science scheme au sijui ni zile ambazo ni basic, yani lazima uisome, ilitakuwa ni human right. Yani kila mtu lazima apite, kwa sababu hata usipokuwa wakili, hata usipokuwa nani, hata usiposoma, nyumbani si una mtoto na mke, kuishi wewe na mtoto wako na mke ni human right. Namna kulea mtoto ni human right. Kwa hiyo ni kozi ambayo kila mtu anapaswa awe nayo, kwa sababu ni it's your life. Kwenda tu kumtetea mteja wako, hata kama ni mteja wa civil, wa commercial insurance, mtu kagongwa, anatai anadaki, hiyo ni haki za binadamu tayari. Yaani mkono kumtetea mtu kagongwa na basi, unakwenda kumtetea apate nini, compensation, tayari ni haki za binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu is all everything, ni wrong to interpretation, ni everything we do in our life. Uwe uko corporate, uwe uko nani, you do it. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba let's have some time kwa ajili ya kufanya, lakini kingine huenda mambo mengine nyinyi msiweze kuyafanya kama wakili moja moja au kama law firm. Ndio maana tuna bar association sasa. Sasa bar association huwa ina assume, ndio maana sisi kule bara tunasema article 4 section 4 ndio inatakiwa sasa iwe sehemu kubwa ya msemaji wa mawakili.
Kwenye yale mambo ya governance ambayo pengine labda moja moja mnaweza msifanye. Yaani bar association zetu ndio zinatakiwa sasa zizungumzie utawala bora, zizungumzie nini, zifanye nini, zisaidie kwa umoja wenu kama mawakili kupitia bar yenu. Kuna mambo ambayo mnataka mzungumzie, kwa mfano labda corruption kwenye masuala ya tenda imekuwa kubwa, mnaitumia bar association. Unaona eh? Inasaidia kuwapigania nyinyi kwamba mpate tenda, mpate nini mawakili, si ndio eh? Kwamba corporate wale lawyers kuna kazi tunahitaji kuzipata, zinakuona zinapita tu juu kwa juu. Bar association inaweza kuconvene meeting, inaweza kufanya analysis ikawasemea. Kuna mambo ambayo labda mnadhani hayako sawa, yanakandamiza haki, Bar Association iko. Ndio maana utaona kabisa katika ma training za leo tunajaribu kufanya comparison analysis, kuona powers, umuhimu wa Bar Association kwenye ku address issues za governance, rule of law, lakini ku build partnership sasa kati ya mawakili na wadau wengine. Kwa sababu nyinyi pia sio kisiwa, natakuwa mfanye kazi na wadau, civil society, serikali, wadau wengine, wafanya biashara, ndio kazi ya Bar Association. Kwa hiyo sisi kama mtandao tutaendelea pia kuwa karibu sana na Bar Association yenu kuangalia namna gani tunahakikisha tunaangalia uwezo wake unaendelea kukua zaidi na hata kule bara, kwa lengo la kuhakikisha kwamba pia haya majukumu yao mengine, ukiacha yale ambayo ya kusimamia memba na kuwajengea uwezo memba, lakini pia haya mengine ya kufanya Bar Association iwe ni link kati ya wananchi na mawakili, wananchi na serikali, wananchi na wadau wengine. Hilo pia tutaendelea kuwa kwa karibu sana kuona namna gani Bar Association tutaijengea uwezo, lakini watapata fursa zaidi. Bar Association ina nafasi kubwa kupata fursa nyingi tu kama tutajiweka vizuri kupata fursa ambazo pengine hawatategemea sana fee zenu kufanya miradi mingine, watategemea zaidi wadau, na ndio hilo sasa tunaliangalia sasa. Tunategemea uhusiano ambao tunataka tuujenge na tuendeleze, maana tushakuwa na uhusiano na association yenu, ni kuendeleza kuhakikisha kwamba association inakuwa na uwezo mkubwa, sio tu wa kukusanya fees za kwenu, lakini wa kutafuta rasilimali zingine kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali ambazo zinawafanya mnakuwa karibu zaidi. Kwa ufupi, hayo ndio mambo ambayo tunategemea kuyaona pamoja na presentation zitakazokuwepo hapa. At the end of the day, huu ni mkutano wetu wa kwanza. Tutaendelea kuwa na series nyingi. Tunataka tuwe na Bar Bench Forum pia ambayo itakutanisha mawakili wote wa serikali, wa private, mahakama, kwa ujumla. Tutaangalia tuna namna gani tunaweza tukakaa tukajadili mambo yetu kama mawakili, kama watu wa rule of law, kama watu wa sheria kwa ujumla, kwa kuangalia kutoka mahakama, mawakili wote upande wa serikali, wa binafsi, wote kwa pamoja tukaangalia kwa umoja namna gani tuna build partnership katika kuaddress vitu ambavyo ni vya koma. Tukatai kwamba kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana mambo yake binafsi, lakini kuna mambo ambayo lazima yatulete pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni level. Leo ni mkutano tu wa kwanza, lakini tutaendelea na series of workshops and trainings na namna ya kuja kwa pamoja na mawakili na nyinyi mtapata nafasi ya kufanya assessment, kujua kuelezea changamoto ambazo mnakumbana nazo katika kama wakili moja moja na law firm, lakini pia katika jumuiya kwa ujumla, ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuboresha hizi jumuiya zetu ambazo zinasimamia mawakili, kwa sababu tukitambua kwamba nyinyi ni wadau wakubwa sana wa masuala ya rule of law. Huwezi ukazungumza rule of law bila kuwazungumza mawakili, masuala ya governance bila human rights bila kuwazungumza mawakili. Kwa hiyo tunatambua pamoja na kwamba sio wengi mko kwenye masuala ya public interest litigation na vitu kama hivyo, lakini hata ukiendelea na eneo lako hilo, tunachosisitiza tu ni kwamba tusisahau kwamba human right ni sehemu ya maisha yetu. Utafanya corporate, utafanya nini, rule of law iwe ni sehemu ambayo tunatambua na tuna emphasize zaidi ku bar association zetu hizi, uongozi wa bar association ndio una take lead katika maeneo ambayo ni ya common zaidi.
Hii ni training ya siku moja. Limit ilikuwa mawakili wachache, nilitaka 35, lakini naamini rumu ingekuwa wazi tungepata zaidi ya hawa, kwa sababu wananufaika na sisi. Kujengeana uwezo ni moja ya kauli mbiu yetu. Mawakili tunatakiwa tujengee uwezo, na nimependa training ya leo, tunatakiwa tujengee uwezo katika masuala ya haki za binadamu, kwa sababu sisi hapa ndio tuna wajibu wa kuhakikisha zile haki za binadamu kweli zinafika kwa binadamu na binadamu wote, sio makundi ya binadamu, kwa sababu kuna mazingira unashangaa kuna watu wengine wana haki, wengine hawana haki. Sasa Mwezeshaji wetu leo atatufahamisha au atatuelekeza ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha haki za binadamu zinatekelezwa kwa vitendo. Tunapokwenda kwenye vituo vya polisi, je, wale watuhumiwa au wale washtakiwa, je, wanapata haki zao? Tumeona recently kesi ya Tundu Lissu hapa, amekuwa katika chumba cha wale wanaitwaje eh? Death row eh? Katika wale waliohukumiwa kunyongwa eh? Je, is it human rights? Je, hii kweli ndio haki za binadamu inataka hivi? Kwa hiyo jukumu letu kuhakikisha tunasimamia hilo. Je, tunapopeleka makesi yetu ya habeas corpus, je, mahakama inatupa hiyo inampa huyo mtu haki yake ya habeas corpus? Litigant lawyers tupo wengi humu ndani. Namuona senior hapa Simfukwe Gido, Mheshimiwa Gido, habeas corpus, je, tunazipata kweli? Mambo ya kuangalia haya. Je, tukenda kwenye ukiacha vituo vya polisi, lakini magerezani, je, sisi tunapokaa na wateja wetu kule magerezani, kwa sababu mtu yoyote yuko hana kosa mpaka atakapohukumiwa. Kila mtu is innocent mpaka atakapokuwa proved guilty. Sasa je, ile practice kweli wale watu wanakuwa treated kama innocent? Ni maswala ambayo tutakuwa tuangalie na tuyapiganie kwa pamoja. Sisi kama ZLS kwenye ile section 4 yetu ya ZLS Act tutakuwa tupiganie hilo. Na namshukuru facilitator wetu senior retired judge wa High Court ya Tanzania, ni mzoefu sana kwenye mambo haya. Kwa hiyo tutanufaika. Na mimi nilimfaidi Dodoma, na leo wengi tutamfaidi hapa. Jamaa ana nondo za kutosha huyu, tumtumie, ana nondo za kutosha. Kwa hiyo tunaamini sisi kama mawakili, baada ya kutoka hapa leo tutakuwa kuna kitu tumejifunza, na usikubali kutoka hapa bila ya kuwa na kitu kipya umeingiza kichwani mwako. Usikubali kutoka hapa bila ya kuwa na kitu kuingiza kichwani mwako. Kwa hiyo naomba wote niwaombe sana, kama alivyo bosi hapa mwenye fedha zake alivyosema, tukae mpaka mwisho, na naomba tujitahidi sana tukae mpaka mwisho, kwa sababu hizi training tunafanya CLE sisi mawakili Zanzibar tunafanya CLE, na hii ni moja kati ya CLE. Tofauti yake kwamba CLE hii hatulipi, tunalipwa, lakini zile na tupate point na point tunaomba Kwa hiyo hata THRDC wataandika barua kuomba wale wote walioatendi kwenye training hii wapate pointi zao mbili.
Point tunaomba sasa, tunaomba rasmi.
Kwa hiyo unapata pointi na unapata na pesa, si ndio jamani? THRDC oye! Basi sawa, nahisi nimesema mengi, lakini naomba niwashukuru sana THRDC kwa hatua hii. Najua huu mchakato ulianza muda mrefu, lakini sasa hivi sasa tunaona maturity, tunaona sasa huu mchakato sasa ukitekelezeka kwa vitendo. Kwa hiyo tunafurahi sana na naamini tuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwenu sisi kama ZLS, lakini pia kama mawakili binafsi tuna mambo mengi ya kujifunza. Najua tutapata experience kubwa na nzuri ya kutoka bara, ili na sisi tuanze tuendelee kujifunza. Naomba ZLS bado tunakuwa, tuendelee kushikamana, tuendelee kukua. Mawakili ni wengi. I hope next time mambo yakiwa mazuri mtataka namba kubwa ya mawakili, ili hata ukumbi sasa tuhame kutoka ukumbi huu tuende kwenye ukumbi mkubwa pale. Sawa jamani? Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru. Nimechukua muda mwingi, lakini kwa manufaa yetu. Asante sana.
Sisi East Africa Law Society ni taasisi ya mawakili wa Afrika Mashariki, na lengo letu hasa ni kuhakikisha tunajiandaa Ili siku tukisema kuna cross border legal practice, basi mawakili wote wa East Africa Law Society au mawakili wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waweze kuhama na kutoka eneo moja kwenda jingine kupractice. Sasa ili kwa sababu hiyo inakuja, yani unajua tumesha kama East Africa kama nchi tumeshakubaliana kwamba sasa tuna umoja unaitwa East African Community, na moja ya malengo baada ya kusaini protocol ni movement of labor and services, na kama ambavyo mmenote kwenye section 4 ya East Africa Law, ya Zanzibar Law Society, moja ya majukumu, na nafikiri leo tutapita msemo atatupitisha, lakini moja ya majukumu ni kuhakikisha huduma ya mawakili Zanzibar inahama. Sijui kama mmeisoma. Moja ya malengo pale ni kuhakikisha kwamba mawakili Zanzibar wana export services zao nje. Sasa hapo ndio linki ya East Africa Law Society na inakuja. Lakini ni wadau pia kwenye mradi huu ambao tunashirikiana na wenzetu wa THRDC kuhakikisha kwamba na sisi tuna nafasi kwenye kufanya yale tunayoweza kuwa-equip mawakili wetu, lakini pia kuequip na wanachama wetu, ambapo ZLS pia ni mmoja wa institutional members wa East Africa Law Society. Sasa niseme machache. Sisi East Africa Law Society tuna very elaborate CLE programs. Kwa hiyo kama nia ya mawakili wa Zanzibar ni kujifunza, tunawakaribisha sana. Sisi kila wiki tuna CLE programs 3 online ambazo ni very comprehensive. We bring experts from all over the world kwenye CLE programs zetu, na uzuri wa program zetu ni bure, ulipii kitu. Kwa hiyo nitawa encourage sana na nafikiri mna magrupu yenu, basi ZLS waendelee kutangaza hizi programs kila zinapotoka ili muweze kuzipata. Lakini uzuri wa program zetu ni tofauti sana na hata zile labda za Tanganyika Law Society, tunazirekodi. Kwa hiyo ukienda kwenye website ya YouTube page ya East Africa Law Society utakuta programs zote za CLE ziko pale. Kwa hiyo kwa muda wako, badala ya kuingia tu TikTok na kutoka, basi ingia pale utajifunza kwa wakati wako at your own pace. Una search tu East Africa Law Society unazikuta. Knowledge is power. Nimeona wengi hapa mnasema ni civil practitioners. Kwa hiyo wengi ni litigators. Ili uweze kuwa very good litigator ni lazima uwe na knowledge ya kutosha. Kwa hiyo hilo ningewaomba mlizingatie. Karibuni sana. Mwisho kabisa tuwakaribishe mwaka huu kwenye East Africa Law Society Annual General Meeting and Conference ambayo inafanyika Addis Ababa, Ethiopia. Karibuni sana. Itakuwa mwisho wa mwezi wa 11. Ilikuwa iwe Zanzibar, lakini tunaihamisha kwa sababu ya mambo ya tutakuwa na uchaguzi muda huo, kwa tunaipeleka Ethiopia, lakini mwakani tunarudi nayo Zanzibar. Kule mkienda mtajifunza, mtajenga network, lakini pia mtarelax. So uwakili sio kuchoshana tu mahakamani, pia kupata muda wa kupumzika na kurelax na kuconnect. Baada ya kusema hayo, baadaye tutakuwa na mada, tutaongea zaidi. Asanteni sana.